Waandishi wa falsafa wanasema kwamba sifa moja ya kiongozi ni kuwajibika. Viongozi wetu hawa wawili wanawajibika ipasavyo. Tuwapigie makofi. Nikiwa na maana Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni ndugu Abbas Gulam Talimba anawajibika kwa mujibu wa katiba, na kuna muda inamlazimu awajibike kama binadamu ambaye amejaliwa moyo wa kutoa. Lakini vivyo hivyo ipo kwa Mheshimiwa diwani, naye anawajibika kwa mujibu wa katiba na kanuni ambayo inayomuongoza, lakini pia anawajibika kama binadamu naye ambaye ana moyo wa kutoa. Ndugu wenyeviti wa mashina na wajumbe, lengo la kukusanyika hapa leo, Mheshimiwa diwani ana jambo lake kwenu. Aliona iko haja ya kutoa posho kwa wenyeviti wa mashina na kamati zao. Awali ilikuwa ni wenyeviti wa mashina tu, lakini sasa hivi zipo pia kamati. Mheshimiwa akaona asiwape tu wenyeviti wa mashina, atoe na kamati zao, kwa sababu wote wanachapa kazi. Na Mheshimiwa Manfred Crispin Lyoto akaona leo katika mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na sikukuu inanukia nukia, basi walau wajumbe wapate hela ya wino na mambo mengine ya maakuli. Mheshimiwa Manfred Crispin Lyoto oye! Lakini pia nichukue nafasi hii kuwatia moyo viongozi wetu hawa, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni pamoja na Mheshimiwa diwani. Binadamu tumeambiwa sisi hatuna shukrani. Mwanadamu hata umsaidie vipi bado ataona. Nimesema na shida ya 100,000 kanipa 50,000 tu, lakini hajui kama wewe umemfikiria na umekuwa na moyo wa kumsaidia kwa kile kidogo ulichojaliwa. Nichukue nafasi hii kuwatia moyo, muendelee kufanya kazi, muendelee kuchapa kazi. Achaneni wanaobeza, achaneni wanaosema vibaya. Nyinyi ndio viongozi halali ambao mpo katika madaraka. Nyinyi ndio viongozi wetu ambao mnatambulika kiserikali. Tuendelee kuchapa kazi katika muda huu mfupi ambao tunabakia kumaliza, lakini pia inshallah panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaendelea kuchapa kazi 2026 mpaka 2030. CCM oye! Nichukue nafasi hii.
Alinifundisha kitu akasema, kwanza nyie pia aliwaamkia. Hilo kuna kitu hapo alinifundisha, na mimi sasa leo nawaamkia. Shikamoni. Makala alikuwa na maana yake kwenye hilo, na mimi nina maana yangu kwenye hilo. Ndugu mwenezi ambaye ndio unamwakilisha mwenyekiti katika hafla yetu hii, leo hii ninakutana na wenye viti wa mashina na kamati zao. Hii ni moja ya ishara ya kuonesha ni kiasi gani sisi wana CCM tuna mshikamano. Tumeitisha mkutano, watu wamejaa ukumbini. Hongereni sana. Kwenye hesabu yangu nilijua tunakutana na wenye viti wa mashina 50 na wajumbe wao, lakini nadhani kule Mwinyi Mkuu baada ya kuhamahama watu kuna shina moja limepungua, na wakati napiga hesabu ya posho nilipiga ya 50. Nashukuru nitarudi na chenji yangu. Yes. Kwa hiyo jumla ya watu tutakao kuwa nao kwenye ukumbi huu, ndugu mbunge, ni 245. Nianze kwanza kwa kushukuru wewe. Una kazi nyingi, lakini umekubali baada ya kumaliza shughuli yako ya asubuhi, umekubali kubaki na sisi ili uweze kuwaona hawa wajumbe wetu wa mashina na wenye na kamati zao, alafu uweze kuwa na machache ya kuongea nao. Nakushukuru sana. Yeah. Ndugu mwenezi ambaye unamwakilisha mwenyekiti leo hapa, Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu mwezi wa 10 tunaenda kumchagua rais, tunaenda kumchagua mbunge na tunaenda kumchagua diwani. Sasa sisi tulioko humu ndani wote ni wana CCM. Muda huu ni muda mwafaka wa kuhakikisha tunaimarisha mshikamano, tunaimarisha umoja, ili inapokuja Oktoba basi chama chetu kiweze kushinda kwa kishindo katika maeneo yote. Ndugu mwenyekiti au mwenezi unayemwakilisha mwenyekiti, tunatakiwa sana kukutana mara kwa mara kujadiliana na kuangalia uhai wa chama unakwendaje. Sasa kwa mfano hapa leo kwenye kata yetu ya Mzimuni nimefarijika kwamba Chama cha Mapinduzi kata ya Mzimuni kiko hai. Ndugu mwenyekiti au mwenezi unayemwakilisha mwenyekiti, naomba nikuhakikishie hapa na wajumbe hawa wote kwamba ofisi yangu ya diwani kwa muda huu uliobaki nitahakikisha ushirikiano nilioanza nao mwaka 2020 unaendelea mpaka kipenga cha mwisho kitakapopulizwa. Kwa sababu kazi ya watu ni lazima uifanye kwa bidii na watu unaowafanyia kazi walizike. Na hilo naomba niwahakikishie, nitajitahidi kwa kadiri ya uwezo wangu kuhakikisha nafika kwenye viwango mlivyokuwa mnavitarajia. Pia naomba niwajulishe kwamba wilaya ilituandikia barua, nadhani na wabunge mliandikiwa nadhani, kwamba tulisha toa utekelezaji wa ilani ndani ya chama. Mimi nilianza na kamati ya siasa ya kata, halmashauri kuu ya kata na mkutano mkuu wa kata. Sasa wakasema baada ya hapo twende kwa wananchi. Sasa kwa wananchi nikaomba kwamba kwangu mimi kwenye kata yangu ningeomba hiyo mikutano ifanyike baada ya Ramadhani, na ndani ya mwezi ujao wa 4 tarehe 19 mwezi wa 4 2025 tutafanya mkutano mmoja wa hadhara eneo la Idrisa pale kwenye duka kubwa, na tarehe 26 mwezi wa 4 2025 tutafanya mkutano mwingine Mtambani, na kila mkutano utakapokuwa unafanyika utashirikisha mitaa miwili. Kwa Idrisa itakuwa mtaa wa Idrisa na Mwinyi Mkuu, kwa Mtambani itakuwa Mtambani na Makumbusho. Na ningefurahi sana kuona wajumbe wangu wote mnakuja kusikiliza utekelezaji wa ilani tulivyoufanya. Sasa hili ni lako mwenezi. Ninakusudia ndani ya mwezi huo wa 4 kutembelea haya mashina yote ili nikawaone hawa wajumbe wangu kwenye mashina yao huko huko. Sasa hii ratiba ya kuwatembelea itakuwaje? Nategemea mwenezi kama mkuu wa idara hiyo utanisaidia kunitengenezea hiyo ratiba, nitembelee shina moja baada ya lingine kwenye kata nzima. Na mheshimiwa mbunge, hiyo ratiba itakapotoka nitakushirikisha. Kama utakuwa na muda, ni vizuri tukaongozana tukawaone hawa wajumbe. Shikamoni tena. Ndugu wajumbe, wenye viti wangu wa mashina na wajumbe wenu, naomba nichukue nafasi hii niwajulishe ya kwamba nimetia nia kugombea tena nafasi hii ya udiwani. Sasa Watiania wengi wanakuwa na sababu. Sidhani mtu anaweza katia nia bila kuwa na sababu. Naomba na mimi niwajulishe sababu za kwa nini nimetia nia tena. Cha kwanza, yamejengeka mapenzi ya dhati kati yangu na wananchi wa kata ya Mzimuni. Kwa mapenzi hayo nimeona nirudi tena nitie nia, niwaombe kibali chenu. Kama mtaona nafaa, basi mtanitilia hizo tiki zitakazoruhusu niendelee. La pili, kwa miaka yangu hii mitano ya kuwa diwani, naomba niwahakikishie nimeyajua matatizo ya kata nzima hii. Matatizo yote ya kata yetu nimeyajua. La tatu, baada ya kuyajua matatizo, ninao mkakati wa dhati, mkakati wa uhakika wa kuyapunguza kama sio kuyaondoa matatizo yote niliyoyajua. Kwa hiyo muda utakapofika, wenye viti wangu wa mashina na wajumbe wenu, nitakuja kuomba kibali kwenu. Mkiona nafaa, basi hicho kibali mtanipa. Mkiona labda sifai, basi mimi nitarudi niendelee na kazi zangu, na kwa sababu kuna sharti moja katika kugombea udiwani, ni lazima uwe na shughuli inayokuingizia kipato. Hiyo shughuli ninayo, na shughuli inayoniingizia kipato, na mimi kazi ya udiwani tunaifanya kama kujitolea. Tunalipwa 350,000 kwa mwezi, 350,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kipato kwangu kwamba labda nagombea udiwani nipate kipato, haitakuwa hivyo, sio hivyo. Nagombea ili niweze kutoa mchango wangu kwenye uongozi kwa wananchi wa kata ya Mzimuni. Sasa tuje kwenye ishu yetu ya leo. Nilitoa ahadi mwanzoni kabisa nilivyoingia madarakani wa kutoa posho kwa wenye viti wa mashina wote 50 wakati huo, na nimekuwa nafanya hivyo kabla ya uchaguzi wa 2022 uliowaingiza nyie, lakini kabla ya hapo waliokuwepo nilikuwa nimetoa. Nani anakumbuka tulitoa kiasi gani kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020 22? Isnashiri ilikuwa ni kiasi gani kama unakumbuka kweli? Ya, sawa. Sasa kipindi nilichotoa 50,000 50,000 kila shina kilileta malalamiko. Kuna kikao tulikifanya Mwinyi Mkuu pale ofisi za chama, baadhi ya wajumbe wa hiyo mitaa, wa hayo mashina walilalamika kwamba Mheshimiwa diwani, yani wewe unamuona mwenyekiti wa shina peke yake ndio mfanyakazi. Nikagundua kweli tunapofanya kazi kuna wakati tunakosea, na lile lilikuwa ni kosa, na naomba niombe radhi kwenu, na nimelirekebisha safari hii. Hilo nimelirekebisha, na kwa sababu limekuja kwa hiyo staili, kuna kitu kingine nitakiongeza juu yake katika ndani ya miezi hii inayokuja kabla hatujaondoka ofisini. Kwa leo ninawapa wenye viti wa mashina kila shina 200,000, mgawane na wajumbe wenu. Natoa 200,000 kila shina, mwenyekiti na watu wako mnagawana. Na ningeomba ili tusiwe na malalamiko, tugawane vizuri, kwa sababu wote ni wafanyakazi wa chama na wote tunasaidiana kutekeleza majukumu. Sasa kwa sababu mwanzoni Wenye viti wangu wa mashina walikuwa wanatarajia wao ndio wapewe, na leo nimeingiza na wajumbe wao. Maana yake malengo waliojiwekea yatakuwa labda yameshuka kidogo. Sasa naomba niwaambie kitu kingine. Ninapomaliza muda wangu nitatoa kiinua mgongo cha aina hii ya leo kwenu nyie ndani ya mwezi wa 6. Nitatoa kiinua mgongo kwa wajumbe wote kwamba sasa tunaagana, kila laheri. Nawapa tena kama leo, na mbunge wangu nitamwalika pia ashiriki hiyo siku. Ni kwa nini tunafanya hivi? Kwa sababu umuhimu wenu ndani ya chama hiki cha Mapinduzi na kwa nchi hii ni mkubwa sana. Niliwahi kuwaeleza kipindi kilichopita kwamba sisi hapa tunapojadili tunaangalia juu kwamba Samia yule kule anafuatia Wasira, anafuatia Mwinyi wa Zanzibar, wanakuja wengine, alafu mnakuja kujiangalia nyie kwamba mko chini. Hapana. Hiki chama ni kinyume chake. Aliye juu kuliko wote ni nyie wajumbe wa wenye viti wa mashina. Ukienda ofisi ya chama makao makuu Dodoma, kamuulize Samia, tunataka tujue hapa kwako kuna wanachama wangapi? Hana. Lakini wanachama wako wapi? Wako kwa mwenyekiti wa shina. Kwa hiyo nyie ndio watu wa muhimu nambari 1, na nyie ndio tunaofanya kazi na nyie kwa haraka na kwa uhakika. Masharti yetu, mtu yuko mahakamani anahitaji dhamana, barua ya kwanza inatoka kwenu, inaenda kwa mtendaji, inaenda mahakamani, ndio mtu atapata dhamana. Kwa nini inafanyika hivyo? Kwa nini wasiseme barua ya dhamana itoke Ikulu au itoke ofisi kuu ya chama Dodoma? Ni kwa sababu Dodoma kule hawana watu, watu wako kwenye wenye viti wa mashina huku chini. Sawa jamani? Kwa hiyo nitatoa kiinua mgongo kama tunavyofanya leo kwa mara nyingine tena, kwa sababu najua wenye viti wangu wa mashina wanaweza wakawa wamejisikia vibaya kwamba ilikuwa yangu, sasa tunagawana wote. Nitapiga kitu kingine cha aina hiyo hiyo. Yeah. Halafu ikitokea imani kwenu imekuwepo na naendelea kuwepo, nawaambia nitaboresha zaidi hii posho ya mwezi ya wenye viti wa mashina. Nitaiboresha zaidi na najua umuhimu wenu, na tutakaa tutajadili siku moja ili tupeane mapendekezo. Uwezo huo nao, sababu hiyo nayo, na nia ya kuwasaidia nayo. Sasa naomba niwahakikishie kwamba leo hii makatibu wa matawi yote wangepita huku mbele. Katibu viti
Makatibu wa chama wale wanne, makatibu wa CCM wa matawi wanne, tunawaomba makatibu wa CCM wa matawi,
Aha, okay. Wakae tu hapa kwa ajili ya maelekezo. Katibu, waongezewe viti. Naona 1, 2, 3, cha 4 kiko hapa.
Chukueni viti, chukueni viti mkae. Chukua huku katibu.
Sasa ndugu wajumbe au wenye viti wangu wa mashina na wajumbe wenu, nilitaka kuwapa wosia mmoja. Nitaka kuwapa wosia. Unajua wahenga ni watu wenye akili sana. Maneno walioongea miaka elfu ngapi iliyopita mpaka leo yana nguvu na yanafanya kazi. Wahenga waliwahi kutuambia, zimu ilikujualo.
Sasa asije akaja mtu kuwadanganya, oh, na mimi nitafanya hivyo nikiingia na nini. Hao wanajua kuahidi, hawajui kutekeleza. Wahenga hao waliwahi tena kutuambia usiache mbachao, ila najua watakuja. Wakija chochote watakachokupatia pokea, na uhakika watakuja na kamati zao, nadhani huko zinakokaa wanajadiliana. Pokea, kwa sababu hapo hujaiba, ni mtu kakuletea mwenyewe. Na hii mimi ninayoitoa hapa ni ahadi niliyoitoa mwaka 2020 baada ya kuwa diwani, na niligundua umuhimu wenu, ndio maana nilitoa hii ahadi ya kwamba nitakuwa nawapa posho kila mwezi, na leo naitoa ya kumalizia awamu yangu. Sasa kwa sababu kwenye mabadiliko ya katiba yetu imeongeza watu, ili wote tuwe pamoja na twende kwa umoja wetu mpaka siku ya mwezi wa 10 kwenye uchaguzi, tutagawana wote viwango sawa, mwenyekiti wa shina na wajumbe wake, ila kwa sababu ya ongezeko la watu nitapiga tena kama tulichopigia leo ndani ya mwezi wa 6.
CCM oye! Tuna imani na diwani, tuna imani na mbunge. Diwani wetu, mbunge wetu kweli wetu. CCM oye!
Asante sana.
Maokoto.
Kipenga kitakapolia idadi ya wanatiania itaongezeka, lakini mimi kwa muda wa miaka 5 niliyofanya kazi na nyie, nimewaona ni watu wenye akili, ni watu mnaoweza kuamua mambo sahihi. Kwenye ahadi nilizowahi kutoa toka nimeingia madarakani, kuna baadhi ya ahadi zinaweza zisikamilike kwa sababu nilikuwa na ule mwaka juzi nilivyougua, vitu vingi vilisimama. Baada ya kupona na kurudi kwenye fomu nimeanza kuvitekeleza. Moja ya vitu nilivyoahidi na inawezekana kisikamilike, lakini nitapambana mpaka mwezi wa 6 nihakikishe nimekitekeleza, ni kuwarekebishia vijana uwanja wa mpira kata ya Mzimuni, ndani ya shule za Mzimuni. Ule uwanja nataka utengenezwe vizuri, upandwe majani ili vijana wakicheza mpira SportPesa inapowadhamini ije kuwacheki pale ambaye mwenyewe yuko hapa. SportPesa ikikuona tu itakwambia wewe nenda Yanga. Wajumbe, shikamoni tena. Yaani utaratibu wa kugawa utakuwa kama ifuatavyo. Kuna bahasha kubwa mbili, bahasha kubwa nne. Kila bahasha ni ya tawi husika. Ndani ya hiyo bahasha kubwa kuna bahasha ndogo ndogo ya kila mjumbe, na kila mjumbe kuna sehemu ya kusaini baada ya kuchukua alichopewa. Utasaini hapa, kumbukumbu kwenye ofisi yangu ili iwepo. Halafu inaweza ikatokea kuna ambaye leo ana dharura hajafika. Kwa wale wote ambao wana dharura, tutamkabidhi katibu wa tawi husika, ataondoka nayo, yeye ndiye atakuja kumkabidhi huyo mwenye dharura, lakini katibu atasaini hapa kuonyesha kwamba amemchukulia fulani. Sawa jamani? Hapo vipi? Sasa kwa sababu ndugu yangu, bosi wangu, mbunge wetu Ana neno la kuongea na nyie. Inawezekana naye akawaamkia. Kwa hiyo wajumbe wangu, nimalizie tena kwa kuwahakikishia tunachochukua leo kitatokea tena kama hicho hicho mwezi wa 6 ambacho nimekiita ni kiinua mgongo. Hicho ni kiinua mgongo kwa wajumbe wangu wote, wenye viti na wajumbe wake. Sawa? Sasa mwenezi.
Kwa Mama Samia.
Diwani kila akizungumza nilikuwa namsikiliza kama vile ana wasiwasi na anachotaka kukifanya. Nataka nikwambieni ndugu zangu wa Mzimuni, chama hiki kinaendeshwa kwa katiba, kanuni, taratibu na busara. Vitu vinne ndio vinaongoza chama chetu. Na nikwambie Mheshimiwa Diwani, hayo unayofanya yamo ndani ya kanuni zetu zinazoongoza uongozi wa vyombo vya dola. Mwezi uliopita mimi nilikuwa miongoni mwa wakufunzi kwenye mkoa huu. Kwa wale ngazi ya kata nilikuja ukumbi huu, nadhani waliniona. Na wale wenzangu ambao hawakupata bahati, nataka niwaambieni, nikudokoleeni kidogo. Niwadokolee kidogo. Chama hiki kina vitabu kama hivi. Hiki kitabu ni uteuzi wa vyombo vya dola. Maana yake ndio vinaongoza kuona diwani nani, mbunge nani na mwenyekiti wa mtaa ni nani. Huu mwiko mpaka rais. Sasa mimi nilitoa kitu kimoja tu. Nilimsikia diwani akisema ataanza na ziara ya kuwafuata wajumbe wa mashina huko huko. Hamkumuelewa hapo? Wangapi wamemuelewa? Diwani oye! Sasa wako watu majununi, wanadhania yeye hiyo anafanya kampeni, na watoholea kanuni inasemaje? Masharti yanasema hivi: diwani yule mzuri ni yule anayewatembelea mara kwa mara wananchi wa eneo lake na kusikiliza kero zao. Sasa akiwatembelea amevunja kanuni? Kitu inapita uchochoroni, nichague mimi. Wewe ndio unavunja kanuni, maana wewe sio diwani. CCM oye! Lakini ukisoma hiki kitabu hiki kwenye ukurasa wa 59 kwenye ibara ya 25 kwenye kifungu kidogo cha 5 na cha 6 na kinukuu kwenye kifungu cha 5, naomba mnisikilize, kinasema hivi: ni marufuku kwa mwanachama yoyote anayetarajia kugombea au wakala wake, maana mna mawakala humu, kweli si kweli? Kwani huku nao wapo. Basi huyo wakala ni marufuku kufanya vitendo vyovyote vinavyoonekana dhahiri kuwa ni sehemu ya kampeni. Kwa hiyo hao mawakala wanaopita uchochoroni wanavunja kanuni ya uteuzi wa vyombo vya dola. Lakini kanuni ya 6 inasemaje, ambayo ndio ya mwisho? Inasema kwamba ni marufuku kwa mwanachama yoyote anayetarajia kugombea au wakala wake. Mara wanaotaka kugombea wale wana mawakala, si mnawaelewa wale? Huku Mzimuni mnawaelewa eh? Wenyewe hawagombei, ila wao ni mawakala wa wanaotaka kugombea. Sasa ni marufuku kufanya vitendo hivyo, kufanya mbali wakati uchaguzi unapokaribia, ambayo ni dhahiri ina lengo la kuvutia kura, isipokuwa Hiyo isipokuwa imewekwa kwa wino mweusi mweusi kabisa, isipokuwa kanuni hii haitamuhusu rais, haitamuhusu mbunge, haitamuhusu na diwani, kwa sababu wao bado wanao wajibu wa kuwahudumia wananchi wao. Kwa hiyo Bwana Lyoto, mwaga hela, tumwagie tena, njoo tumwagie tena, kanuni inakulinda. CCM oye! Mzimuni oye! Mwisho mimi niseme hivi, ndugu zangu wa Mzimuni, tumeshakaa na madiwani miaka nenda miaka rudi, haya mambo kweli tushayaona. Kweli kusoma ukujua, atapita kwenye ubao huioni. Diwani huyu hapa, karibu sana mheshimiwa mbunge, useme na watu. Nilikuwa naambia ndugu zangu, siku hizi anajua Kiswahili, usiwache mpachao zimwili kujualo, nyie ndio mmemharibu diwani wangu. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Siasa ni maisha. Siasa ni maisha. Ni maisha ya mtu mmoja mmoja, lakini ni maisha ya jumuiya na wananchi wote. Sisi Watanzania tumekubaliana kwamba tutakwenda kuunda serikali ambayo ndiyo tutaipa jukumu la kuendesha taratibu zote zinazohusu, Waingereza wanaita service delivery, huduma zote za kijamii na za kiuchumi zitafanywa na serikali. Lakini ili tujenge serikali, Watanzania tumekubaliana tutafanya hivyo kupitia vyama vya siasa, na tukakubaliana kwamba kila baada ya miaka 5 kutakuwa na chaguzi, chaguzi ambazo ndizo zitatupatia viongozi watakao kwenda kuunda serikali za mitaa na kwenda kuunda serikali kuu. Hivyo haya tunayozungumza ni mambo ambayo yanatusibu sisi wote humu ndani, na isitokee mmoja akabeza hayo ambayo mimi nimeyasema, kwa sababu hayo yanatugusa sisi wote. Iko hivi, sisi ni wa CCM na chama chetu hiki kimejiwekea utaratibu wa kuingia katika uchaguzi mkuu. Chama chetu kina utofauti na vyama vingine vya siasa. Sisi tunajiendesha kidemokrasia zaidi. Tuna miongozo, tuna kanuni na tuna katiba, lakini tuna busara vile vile. Tumeamua ndani ya chama chetu kwamba uongozi katika chama chetu utaanzia ngazi ya mashina, na kwa kufanya hivyo ngazi ya mashina imepewa wajibu mkubwa na kazi kubwa sana, kwamba wenyewe ndio watakaoanza kuwa na wanachama kule, hatimaye wapande kwenye tawi, mkoa, tunakwenda taifa. Lakini nguvu ya chama chetu iko chini kwenye mashina. Sasa hapa tuambizane ukweli. Miaka iliyopita mashina yanatumika sana wakati wa chaguzi au kwenye shughuli nyingine zote za kichama. Watu tunapotaka wajitokeze kwenye mikutano, tutawaita wenye viti wa mashina, jamani, tupigieni kelele huko wananchi waweze kujitokeza, tupigieni kelele huko nani wanachama wapate kujitokeza. Baada ya hapo limeisha. Uongo kweli? Ndivyo ilivyokuwa. Si nirudie?
Na wengine kwa sababu na mimi kutoka kwetu Tanga, nyumba ambayo nimeishi jaribu namba 5, kulikuwa na karibu na kina Suna, na mimi nilikuwa katika kata hii, na nimewahi kuwa mwenyekiti wa shina nikiwa na umri mdogo kabisa. Na kuna story huwa naitoa, Mheshimiwa Diwani, mimi nishakuwa mwenyekiti pale jaribu namba 5. Tulikuwa wakati huo tukiitwa mabalozi. Balozi wangu alipata udhuru. Hii story ya kweli, lakini tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, isichukuliwe kwamba tunavunja kanuni, lakini nataka niwaambie tabu tunayopata wenye viti wa mashina. Usiku saa 8, na wakati huo nilikuwa nafikiri na miaka, nilikuwa ni mdogo sana Suna, wakati huo sisi tulikuwa na miaka mingi 20 na kitu hivi labda, maana tulikuwa pamoja. Sasa usiku kama saa 8 nikaja nikagongewa. Angalia, mwenyekiti wa shina kalala kama anavyolala binadamu mwingine, lakini amekuja kugongewa yeye kwanza. Mtu huyo hana mshahara. Huyo mtu huyo anayegongewa saa 8 hana, hebu sikie, hana nini? Lakini anatumikia binadamu wenzake kupitia nguvu ya chama. Nikuja kugongewa bwana, kumbe mke na mume wamegombana. Jamani, hizo kesi hamzipati nyie? Uongo kweli? Bwana, mimi nikagongewa. Kugongewa nikauliza, we nani? Bahati nzuri yule mtu ananitajia namfahamu, anakaa nyumba ya 3. Mimi niko namba 5, si na wewe uko namba 7 eh? Namba 8, nafikiri mtu wa namba 6 huko 7 huko. Akanambia hebu fungua tena, ananiamrisha. Si mnaamrishwa jamani? Fungua mlango, amwambii hivyo. Unafungua mlango, jamaa yule yuko na mke wake wamesimama. Jambo la kwanza hata habari hakunipa. Anaambia nimekuja na huyu mwanamke. Mke wake anamuita, nimekuja na huyu mwanamke, nataka alale huku, sitaki mimi alale nyumbani kwangu. Hamjafanyiwa mambo hayo jamani? Angalia uzito huo, jamii inavyoona wenye viti wa mashina. Sasa nikauliza sababu nini? Sitaki kuzungumza. Jamaa anasema sitaki kuzungumza sasa hivi, nitaongea na wewe kesho, lakini huyu jini sitaki kumuona machoni kwangu. Mke anaitwa jini. Sasa ile hali ilivyokuwa, nikasema tuepushe shari, basi alale pale kwangu. Mimi sina mke, kijana, akili yangu unajua, akili yangu ilikuwa kwengine kabisa, ikaharibika kwengine. Kasema muache hapa. Kafunga zile nyumba za National Housing mnazijua zilivyo, milango ile milivyo mikubwa ile. Kaingia ndani, nikafungua mlango wangu kuingia ndani. Nikamwambia mama, wewe utalala tu kitandani, mimi nitalala kwenye kochi huku. Bwana, kama hata dakika 5 ilifika, jamaa akaja kugonga tena kwa. Tena safari hii kwa nguvu sana. Mjumbe, mjumbe, mtoe mke wangu, mtoe. Nikasema si utakwenda kumpiga? Kumbe yeye mawazo yake tayari alishakwenda mbali. Unajua watu waliosoma Cuba tena. Najaribu kusema kwamba wenye viti wa mashina wana kazi kubwa sana katika jamii yetu hii. Sasa mimi nilipoingia madarakani, Mheshimiwa Diwani, moja ya kazi yangu ilikuwa nikasema Mungu akini
Mimma tuhibbun, hamtaufikia wema mpaka mtoe katika vile vitu ambavyo mnavyovipenda. Halafu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man la shukuru nnasa la shukuru Allah, asiwashukuru watu Basi hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waheshimiwa hawa, Mheshimiwa mbunge Abbas Gulam Tarimba na Mheshimiwa diwani wetu Manfred Lyoto, kwa wema wao ambao wameuonyesha na wanaendelea kuuonyesha, ni lazima kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunakushukuru nyinyi sana kwa huruma yenu ambazo mnazozifanya. Hamfanyi haya majukumu kwa sababu nyinyi eti mna hela za kuchezea, la, au mnafanya kampeni. Mnafanya kwa sababu ya wema wenu ambao mnauonyesha kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, viongozi wenzangu, akikutendea mtu wema malipo yake nini? Sasa na waheshimiwa hawa tuwalipe na sisi mema bwana, miaka 5 mingine. Mnasemaje kwa hilo? Witiri, mnasemaje kwa hilo? Mnasemaje kwa hilo? Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie viongozi hawa afya iliyokuwa mzuri na awajalie kipato sana, ili kwamba waweze kutusaidia sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu, kwa kazi mzuri ambayo anaifanya miaka 5 tena, pamoja na wasaidizi wake wote kwa ujumla. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.